Harmonize ni kama amezama mazima na anasema kuna namna tu hili swala la kwamba yeye kuto smoke wakati anafanya kazi studio linamchanganya sana, lakini anamshukuru Mungu anaendelea vizuri na hiyo hatua ambayo ameiamua kwenye maisha yake kwamba asitumie hizi mambo za moshi moshi, aachane nazo kabisa. Na hii ni kutoka kwa Abby Chams. Ooh, wow. Anyways, kama unakumbuka back in days alisema kwamba Furaha, which is ni jina la Kiislam la Abby Chams ambalo yeye amemuita, alimwambia kwamba hapendi kabisa yeye atumie vitu hivyo vya kilevi. Ameanza na sigara. Eti sigara. Sasa sijui ni sigara au ni nini, lakini ameweka emoji ya sigara hapo. Vitu vya moshi moshi hivi hataki kabisa Abby Chams amuone Harmonize anatumia hivyo vitu. Sasa Harmonize anasema yuko tu kuzuri, yuko kuzuri tu, anatumia vizuri kabisa muda wake kuwa soba. Si unaona? Si tuko soba. So Harmonize muda mwingi anatumia kuwa soba sasa hivi kwa sababu mwanamke aliye naye hapendi yeye atumie mambo ya moshi moshi, na anasema pombe ndo kitu kinachofuata yeye kukiacha. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media and I'm your girl Sarafina Jerry na niko na Silent Ocean. Hii ni cargo ambayo wewe unatakiwa kuiconsider kwenye biashara yako. Kama wewe ni mfanyabiashara, basi consider kutuma mzigo wako kupitia Silent Ocean kwa sababu wao ndo wafalme wa bahari, wao ndo simba wa bahari na wanafanya hiyo cargo service kutoka nchi hizi zifuatazo. Wanafanya kutoka China, kutoka Uturuki, kutoka India pamoja na Dubai, bila kusahau Marekani. Na kama unavyojua, kuna siku kadhaa ambazo zinatumika hapo ili kupata mzigo wako. Yaani Dubai wao wanatumia Kilimanjaro Star Cargo, ambapo hii ni cargo ambayo imekuwa ikifanya kazi hii kwa miaka 21 sasa hivi. Kwenye huduma ya mizigo ya China ni utaupata mzigo wako kwa siku 28 mpaka 30. Lakini kwa China nafikiri watu wengi wanajua kwamba January inakuwaga ni kipindi cha sherehe za mwaka mpya, lakini kuna baadhi ya maeneo bado yanafanya kazi. So Kilimanjaro Star Cargo basi wao wanahakikisha unapata mzigo wako kutoka China kuja nchini Tanzania na utatumia siku 28 mpaka 30, yani kama mwezi kasoro siku 2 au 3 hivi kuupata mzigo wako ukiwa nchini Tanzania. So una count hapo unapata mzigo wako. Kama unavyojua, safari ya majini sio mchezo, so wanahakikisha mzigo unaupata kwa urahisi. Lakini pia Express Cargo inachukua siku 16. Dubai ni siku 18 tu, Uturuki ni siku 42. Lakini pia kwa ndege Uturuki na Marekani pia huduma hiyo wanayo. India ni siku 18, Marekani ni siku 45 mpaka 60. Kwa ndege ni siku 7 mpaka 10. Marekani haupokelewi na mtu. India machines ndo mizigo ya machines inatokea India, lakini pia nguo zinatokea huko. Marekani ni mambo ya cosmetics. So make sure una consider hii hapa cargo kwa ajili ya kurahisisha biashara yako. Tunazungumzia Silent Ocean, simba wa bahari. Oh yes, sasa nilikuwa nakwambia kuhusiana na Harmonize. Sasa Harmonize nimeona amepost kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameandika hivi: napata shida kidogo hususan nikiwa studio na rekodi bila hii kitu, but I'm doing better. Akacheka akaweka emoji ya ile kwamba sigara hazitakiwi. Anasema I'm loving it, kwamba kurekod bila kuwa na mambo ya mioshi mioshi. Anasema alcohol next. So next time hatotumia alcohol kabisa, na atakuwa amejifungia kabisa kwenye hicho chumba cha watu waliosoba. Hataki kabisa mambo ya alcohol. Mind you, Abby Chams ndo alimwambia aachane na hizi mambo za masigara masigara, mamoshi ya nini? Lakini pia na pombe. Kama unakumbuka back in days, alisema kwamba Furaha hapendi harufu ya mioshi. Anasema hapendi harufu ya moshi wowote, so I'm not smoking officially. Anasema ni muda mwingi sasa yeyote atakayekwambia, anasema atakayekwambia navuta kakuingiza chaka. Amani yake ndiyo jambo langu la msingi sana kwangu.
Anasema kaniambia uvutaji ni hatari kwa afya yangu. Nimeacha. Anasema ulikuwa wapi baby? Ooh. Pooh. Ulikuwa wapi wakati na smoke? What? Ulikuwa wapi? Anyways, kama kweli Abby Chams ndo anasababisha tumpate sober Harmonize, basi tuna kila sababu ya kubless penzi lao, kwa sababu sidhani kama watu wengi wanapendezewa na Harmonize kutumia mioshi mioshi. Sidhani kama mashabiki pia wanapendezewa kumwona msanii wao akiwa nje ya uwepo ambao wanatamani kumwona. So nafikiri ni baraka zetu zitakazosababisha hili penzi liendelee, lakini sijui kwa nini. I have every guts to say that they are not in love, but I love the drama though. I love dramas sometimes. I'm drama girl, so I love dramas sometimes. To see someone doing dramas, yeah, it makes me feels like we are living again. Without dramas, I don't know how to call it. But anyway, Harmonize anasema sasa hivi anajisikia kama kaukakasi fulani hivi kutovuta chochote while ana record, lakini anaendelea vizuri na anamshukuru bebi wake kwa kuendelea kupambana na yeye kiafya, kwa sababu alishamwambia uvutaji ni hatari kwa afya yake. So anamshukuru kwa kuwa hapa alipofikia so mchezo, yupo pazuri, na anaendelea kusema kwamba pombe ndo kitu ambacho kitafuata kutokukitumia. Sasa mi nafikiri wewe utakuwa una mambo mengi ambayo yanapita kichwani kwako, unajiuliza and all that, lakini nikwambie tu, mtu akishaanzisha safari ya mapenzi kubadilika ni sekunde chache sana, whether kwa uzuri au kwa ubaya. Lakini Harmonize kama ameacha kutumia cigarette, ameacha kutumia, ana plan ya kuacha kutumia pombe, he's doing better. Nafikiri mapenzi yanambadilisha kuwa mtu mzuri, lakini kila mtu ana comments zake kwenye hili. Anyways, mi naamini wewe una comment yako na comment yako ni nzuri. Mi napenda kuona comments za watu, so you can drop your comment and you know where to drop it, so drop it and drop it now. Lakini kila la heri kwa Mr. Harmonize, yes, Konde Gang CEO, kwa sababu ana vitu vingi sana anatakiwa kuvifanya kupitia lebo yake. So akiwa sober nafikiri inakuwa better, much better. So Harmonize, kama unanitazama sasa hivi, we proud of you brother, and I hope you're doing this for you, not for anyone, kwa sababu una protect afya yako. So you're doing it for you first and kwa ajili ya watu wengine second. So I'm proud of you, my brother. Proud of you, and keep doing that because you deserve better. Anyways, chochote ulicho nacho, you know where to drop your comment. I'm your girl, Sarafina Jerry, and this is how we do.